Tunaenda kuomba, lakini kabla ya kuomba nataka niseme kidogo na wewe. Amen. Halafu tuingie kwenye maombi. Fungua na mimi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7, tutaanza kusoma ule mstari wa 11. Biblia inasema, hivyo Suleiman akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote aliyomwingia Suleiman moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Mstari wa 12. Bwana akamtokea Suleiman usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, na nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Halafu mstari wa 15 Biblia inasema hivi, sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Haleluya. Tunaona hapa Suleiman baada ya kumaliza, kama maandiko yanaposema, kumaliza kuijenga nyumba yake na kujenga nyumba ya Bwana, Suleiman akatokewa na Mungu usiku. Halafu akaambiwa haya maneno mazito sana ambayo na leo nataka tuyasimamie haya, halafu tutaenda kwenye maombi yetu. Haleluya. Anasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, nitasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa nataka kabla kuingia kwenye maombi tuelewe hiyo na kuiponya nchi yao, kwa sababu unaweza ukaangalia katika hali ya nchi kama tunavyosikia ya kwamba nchi yetu ni Tanzania, lakini katika ulimwengu wa roho anapoongelea kuiponya nchi anaianzia kwako wewe mwenyewe. Ni nchi. Unakuja familia yako ni sehemu ya nchi yako, ukoo wako ni sehemu ya nchi yako, wilaya unayoishi ni sehemu ya nchi, mkoa ni sehemu ya nchi. Halafu naongea kwenye level ya taifa, ni nchi kama ambavyo kila mtu anaijua. Sasa unapoingia kwenye maombi kwa kufuata mistari hii, ni lazima mwamini ajue anaingia kuiponya nchi kwenye level ipi ama kwenye ngazi ipi. Unaweza ukaingia kuomba kuiponya nchi kwenye ngazi yako mwenyewe na uzao wako. Hapo tu ulipo we mwenyewe umeibeba nchi ndani yako, katika viuno vyako ama katika tumbo lako unao watoto ambao bado unaweza ukalia ukaiponya nchi. Hata we ambaye ni binti ambaye bado hujapata mtoto, umeibeba nchi yako, kuna watoto wako watakuja, unaiponya nchi. Sasa hiyo ni level ya mtu binafsi ambaye anaweza akaomba, akalia, akamsihi Bwana aiponye nchi katika ngazi yake yeye mwenyewe na uzao wake, aidha uliopo ama unaokuja. Lakini pia tunaona kabisa ya kwamba unaweza kuiombea familia yako, ni sehemu ya nchi. Mtu mmoja anaweza akamjua Mungu akasimama hapa kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu.
Yawezekana wewe umeitwa kwa jina la Bwana kwenye familia yako, ambaye unaweza ukasimama ukalia kwa ajili ya familia, ukatamka maneno, ukamsihi Bwana asimamie ulichokitamka, afu aiponye familia. Afu kakuta hata yule ambaye alikuwa hamjui Kristo akaokoka. Sisi kabla mimi sijaokoka, aliokoka dada yetu. Nakumbuka kipindi ameokoka tulimtenga kama familia. Umeokoka? Msaliti wewe. Umesaliti nini? Umesaliti dini tuliozaliwa nayo tukaikuta. Kwa sababu hatukujua wokovu kipindi hicho. Tuko gizani. Alipigana sana, omba sana. Anaomba, sisi tunakaa nje nasema, mama mbona unapiga kelele? Unatupigia kelele. Akianza kuomba sasa, mbona unapiga kelele? Kulikuwa hakuna, yeye alikuwa ni mkubwa, kulikuwa hakuna cha mkubwa wala mdogo, kazi ni kudharau tu. Hadi mimi mdogo wa mwisho kabisa ambaye yule ni mkubwa wangu, akiingia tu hapo naanza kumwambia dada kashachanganyikiwa. Kwa nini amechanganyikiwa? Tulishaambiwa na mama na baba kwamba dada yenu alienda Dar es Salaam, amekutana na lidini sijui gani, kachanganyikiwa. Siku hizi akatwa anajifungia, anapiga makelele humo ndani na kuanza kulia. Ndio taarifa zilizotujia kule kijijini. Kwa siku anarudi, tuna macho yetu, mioyo yetu imejiandaa kumpokea kichaa. Kwa akisema aombe, nasema kichaa kishapanda. Unaweza ukaelewa tulikuwa kwenye giza la namna gani. Akawa anasema, akasema ipo siku mtakuja mjua Mungu. Unasema vipi? Wewe ndio unatakiwa uondoke huko urudi kwa Mungu ulikopotea. Ilifikia kipindi alikuwa anakula mwenyewe, hamna anayejisikia kuchangamana naye, ni aliyepotea. Vikao vya familia vinafanyika dhidi yake, kila mtu anasema hivi, amepotea, amepotea, amepotea. Alikuwa na uwezo wa kuja kuvumilia, akakaa hata siku tatu, lakini hawezi endelea kukaa zaidi hapo, anarudi tena. Alikuwa anakaa hapa Dar es Salaam kama digidigi tu. Wazazi walimwambia, sikiliza, ukitaka tukupe hela, tukusaidie, tukusupport, rudi. Lakini akawa anasema, najua mko gizani, ipo siku nuru ya Kristo itawaangazia. Kule wanamjibu, basi endelea kukaa na njaa. Kwa akaendelea hivyo, akahangaika sana. Maisha yake akawa ni ya kutangatanga sana, pasipo kujua ya kwamba alikuwa akisimama kwa ajili ya nchi katika level ya familia. Akaendelea kuomba pasipo kukata tamaa, akijua anachokifanya. Ndani ya miaka 5, 6, miaka ya 7, ya 8, moja moja akaanza kuokoka. Moja moja akaanza kuokoka. Na moja wapo ndio mimi mchungaji naye kuhubiria hapa saizi. Ukimgusiaga tu, akiangaliaga hata hizi clip, anaangalia YouTube, analia tu, anasema da, nakumbuka miaka ile nilimlilia Mungu sana. Kama haya nisingeyaona, ningekuwa na maswali mengi kwa Mungu, lakini Mungu ameonyesha uaminifu wake. Akaja wa kwanza, wa pili, wa tatu, hadi mzee mwenyewe. Siku moja vichomi vimemkunguta vizuri, akaambia msinipeleke hospitali, twende kanisani. Tukajua ni ile dozi nakamilisha tu, kwa sababu unapoikomboa nchi, ile ukombozi unaanza kuwatafuta wahusika mahali popote walipo, wawe ndani, wawe nje ya nchi, wawe mahali popote, imradi umeikomboa ile nchi pasipo kukata tamaa. Unaweza ukaendelea kuomba na kuona kama vitu havitokei hivi, lakini njia za Mungu hazichunguziki. Halafu Mungu hana wakati, wakati wake ni bora kuliko wetu. Tunaweza tukatamani vitu vitokee leo, lakini Bwana akasema vitatokea kesho. Lakini kazi yako umeshaitimiza, ile nchi yako umeikomboa katika level ile ya familia. Sasa lazima uelewe ili uweze kuingia kuomba kuikomboa nchi yako. Si ajabu hata wewe umekaa hapa, wapo ambao walisimama wakaomba. Leo wewe ni sehemu, ni matunda ya ile nchi kukombolewa, ndio maana umeona umekaa hapa. Kama mimi niliyesimama hapa ni matunda ya nchi yangu katika level ya familia kukombolewa. Hatimaye leo nimesimama niko hapa. Unaweza ukawa unabarikiwa na hivi ninavyoongea, lakini kuna mtu alilipa gharama, ambaye alisimama akaomba.
Lakini pia kuna mtu mwingine tena wa juu aliyelipa gharama ya ukombozi wetu kwa damu ya msalaba. Tumekombolewa. Kwa hiyo ni gharama kwa gharama kwa gharama. Hata wewe usiogope kulipa gharama kwa ajili ya nchi yako. Usije ukasema sasa mbona wenyewe hawaombi? Kama wenyewe hawaombi basi wote tukae hivyo hivyo. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sio wote walioitwa kwa jina langu. Kwa wewe umeitwa, usikimbie. Hata kuwepo mahali hapa umeitwa ili usikie, ili ushughulikie nchi. Ni mahali gani Roho wa Bwana atakuelekeza ushughulikie kwenye level ipi? Lakini ni Mungu aliyekuruhusu leo uje hapa. Si kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. Na kama kuna mpango wa Mungu siku ya leo, kuna mahali amekupa kazi ya kushughulika. Kuna ardhi utaishughulikia, kuna nchi utaishughulikia, kuna mahali tu utapashughulikia. Kwa tunapoiongelea nchi kwa level ya familia, tunaongelea vitu vikubwa sana vya watu kuokoka, vya mahali pale mnapoishi mnaweza mkapakomboa. Mnaishi mahali gani? Mnapakomboa. Kwa nini Mungu anamwambia Joshua, mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa? Alikuwa haimaanishi ya kwamba akikanyaga basi ndio aruhusiwe kujenga nyumba, kwamba amempa katika ulimwengu wa mwili. Hapana. Joshua alikuwa anapita anaelekea nchi ya ahadi. Lakini anambia kutoka hapo uliposimama utakapokanyaga nyayo ya miguu nimekupa. Kwa sababu gani? Katika ardhi hii tunaikomboa kwa kuimiliki na kuitawala. Wewe uliyempokea Yesu leo, mahali popote utakapokanyaga unaikomboa ile ardhi kwa ile hali ya Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Unakanyaga, unaikomboa ardhi ile. Na ndio maana unaweza ukaingia kwenye nyumba akasema, toka ulipoingia wewe juzi hatujakabwa. Tulikuwa tunakabwa kila siku, hatujakabwa. Kwa sababu gani? Kuna mtu aliyebeba uwepo wa Bwana kakanyaga mahali hapo. Akikanyaga mahali hapo automatically, kama Joshua alivyoambiwa, utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Nimekupa kwa level gani? To control every demonic attack. Haiwezi kaja. Kwa sababu gani? Tayari umekanyaga nyayo na ile anointing, ule upako wa kupatawala na kupamiliki pale, tayari umeingia, umekanyaga. Unajua haya mambo unaweza ukaelewa kwa sehemu, lakini kuna mambo mengine ukikutana nayo, hasa kwa sisi watumishi, tunaelewa zaidi. Kuna mtu mmoja alikuwa amekuja akaniambia, mchungaji, nimeota kila siku kwenye kile kiwanja nilichonunua kile. Ninaota mchana naenda kukiangalia naona pori. Bado sijaanza kujenga. Lakini usiku nikikiota kile kiwanja naona majumba majumba na magofu magofu na majitu jitu tu ya ajabu yamekaa pale. Ninaona kabisa kwenye mipaka yangu, ninaona kabisa. Ambia mchungaji, na hii haijawa mara moja, mara mbili wala mara tatu. Ninaota hivyo. Nikamwambia sikiliza, hiyo ardhi utaikomboa wewe utakapoliitia jina la Bwana. Mahali pale ukamsimika Kristo, kila uharibifu wa nguvu za giza unaondoka. Nikamwambia tuombe. Tukaomba, tukaomba. Kesho yake akaniambia, mchungaji, yani leo nimeota vile vile kama kiwanja kilivyo, nyasi zile zilivyo pale, miti miti ile, ndio nimeota vile vile. Nikamwambia hicho ndio cha kwako sasa. Utakapoanza kujenga utaona hivyo, na wewe utasimika ngome yako hapo. Kwa sababu gani? Umempamiliki na kupatawala, umeikomboa ile nchi yako kwa level ya ardhi yako unayokaa. Kwa wale wanaokaa vijijini kwenye uchawi mwingi sana, achana huu uchawi wa kijiji wa mjini mjini wa janja janja nyingi, lakini kule vijijini kule unakuta watu wanachukua wanaenda kuchimbia, sio vitu gani wanachimbia. Kwa nini wanavichimbia? Kwa nini wanavichimbia? Wanavisemea, wanavichimbia, sio wanavifanya nini? Wanavichimbia, wanataka kuweka vitu vyao. Wewe mtu wa Mungu ukikanyaga ile ardhi, vyote vile vinakufa. Kuna mtu hajanielewa bado. Unapokanyaga wewe, vyote vinakufa. Ndio alivyoambiwa Joshua kwamba utakapokanyaga nyayo za miguu yako unamiliki. Umiliki wake ni mkubwa sana, uwezo kuongea ukamaliza. Kwa usiniambie kwamba kwenye nyumba hii naogopa kuingia, si pale palikuwaga na mchawi, si alifanya nini na nini. Nguvu iliyo ndani yako, aliye ndani yako ni mkuu kuliko vyote vya nje. Kwa unapokanyaga pale, Unapokanyaga pale, wewe na aliye ndani yako mnamiliki na kutawala. Yaani haiwezekani umbebe Kristo alafu ukanyage ardhi itawaliwe na nguvu za giza. Kimahesabu kwenye balancing za kiroho equation haikai vizuri hapo. Kuna mambo ambayo yanatokea kwa kila mwamini aaminie. Sasa ni lazima mwamini aelewe vitu kama hivi, halafu aanze kushughulika na vile vitu. Halafu anaposhughulika na vile vitu, kuna vitu vinaanza kukaa sawa. Sasa kwa wale wachanga wa kiroho ndio wale wanaombaga kwamba nahamia nyumba fulani, ninaomba wewe mzee wa kanisa, si nani, si mchungaji, twende tukaiombee. Haleluya. Sio vibaya, nimesema kwa wachanga. Hata Paulo alisema naongea na ninyi kama watoto wadogo. Kwa sababu gani? Kuna level za watoto wadogo, na wewe unavyozidi kukomaa kukomaa kukomaa, hutamuomba tena mtu aende akaifungue nyumba unayohamia. Ni kwamba yani wewe ukihamia tu unaanza kulala. Kwa sababu gani? Tayari kitendo cha wewe kuingia pale, atmosphere yote imebadilika. Lakini kuna level nyingine ambazo kama hujafika huko usilalelale ovyo. Ingia, tamka neno kwamba mahali hapa kwenye hii nyumba sijui nani alikuwa anakaa, sijui ameacha nini, sijui amefanya nini, mimi naikomboa ardhi hii, naikomboa kuanzia sasa, hii ni nchi yangu, ninaikomboa. Kama kulikuwa kuna vitu vya uharibifu havitasimama tena mpaka nitakapoondoka hapa, na nikiondoka nitaacha vya kwangu. Atakaye kuja lazima kutane na Mungu wangu. Ndio hapa nakuta mchawi anahamia nyumba hii, alafu anasema nimesamea na kodi na hama. Sasa mbona basi tu ninaondoka. Kwa sababu gani? Aliyeondoka kaacha moto. Na kwa sababu ameacha moto, atakaye kuja lazima aondoke. Kwa sababu gani? Lazima afanane na wewe ndio afurahi. Sasa haya ni mambo ambayo tukielewa tunapata kushughulika nayo kama tunaiponya nchi. Kuna ndugu mmoja akaja kuniambia mimi kwenye level hiyo ya nyumba niliyogusia, akaniambia mchungaji, toka nimehamia ile nyumba, yani ghafla tu uchumi wangu kaisha, hamna anachokifanya cha maana. Hangaika wapi, pigana huko wapi, fanya hivi wapi, hamna kitu. Naenda hivi fanya, ndio kwanza unaenda unakopa, ndio kwanza madeni yanaongezeka, ndio kwanza sijui kuna vitu fulani hivi vimekuja baada ya yeye kuwa ameingia kwenye nyumba fulani. Ni lazima umfukuze wa kwanza, uikomboe ile nyumba, uingie wewe, iwe nchi yako, iwe eneo lako, ulimiliki wewe katika mwili kwa sababu umelipa kodi, na katika roho kwamba hakutakuwa na nguvu zozote za uharibifu zinazoweza kuoperate kwenye mahali pale, kwa sababu tayari umeikomboa. That's your premise, ni sehemu yako. Sasa hapa tunaona Mungu anasema kuna kitu cha ajabu sana hapa. Anasema nimejichagulia mahali hapa, ninaweza nikaruhusu tauni iende, lakini anasema hivi, mahali hapa hapa nimejichagulia kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya, mahali hapa hapa ndipo nitakapoziponya nchi zao, nitaiponya nchi yao. Hasa tupo kwenye level ya familia, tupo kwenye level hiyo. Lakini kuna level nyingine ambayo unatoka kwenye familia ukachaguliwa kwamba ni mtu uliyeitwa kwa ajili ya eneo unaloliishi, eneo linalokuzunguka, iwe ni kijiji, iwe ni mji. Kuna tabia za miji, kuna tabia za vijiji ambazo zile zinahitaji mtu mmoja aende mwenye nguvu za Mungu akamlilie Bwana mahali pale, ile nchi ikombolewe. Sasa unaweza ukanielewa vizuri kama utapata nafasi ya kuondoka na kwenda kwenye kijiji chako. Alafu angalia tabia zinazoendelea kwenye kile kijiji. Kuna jamaa akasema tumetoka kufanya research sehemu, hicho kijiji tulichoenda kufanya research, kila nyumba moja mganga wa kienyeji, kila nyumba ya pili mganga wa kienyeji, kila nyumba ya tatu. Kijiji kinachofuatia chenyewe hakina chochote.
Lakini wakule ndio wanakuja huku. Kwa pale ni kama kaheadquarter fulani hivi. Ni nchi ile, ni mahali pale, ni kijieneo kile. Atapatikana mtu mmoja wa kile kijieneo atakayejua maandiko na ahadi za Mungu. Halafu ataenda atalia, ataikomboa ile ardhi. Akikomboa ile ardhi, unajikuta tu waganga wa kienyeji wanasambaratika, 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 wanasambaratika. Unakuta siku nyingine unaenda hakuna tena kibango cha mganga wa kienyeji pale. Kwa sababu gani? Ni mtu mmoja. Mungu anaangalia mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Nehemia akasimama kuijenga ukuta wa Yerusalemu. Alisimama mahali palipobomoka, akasimama akaamua kufanya yeye kwa nafasi yake, kwa zamu yake. Hata mtu mmoja anaweza akapewa mzigo wa kwenda kusimama kwa ajili ya kile kijiji chake, akaomba kwa zile tabia zinazotesa kile kijiji, na kile kijiji kafunguliwa. Sasa mpaka uwe na mzigo wa kitumishi katika level ya kijiji, mpaka uwe mzigo wa kitumishi. Sisemi kwamba inahitajika nguvu kubwa, kwa sababu inahitaji kubeba mzigo ndio ufanye hiyo kazi. Huwezi ukasema unaamka usiku kwenda kuomba kwa ajili ya kijiji chenu cha kule cha wachawi. Utasema kwa nini tumie muda huo? Kwa nini siombe kwa ajili ya mambo yangu? Kama ni wachawi mimi nilishahamaga huko, hamna ndugu yangu tena huko, kwa hiyo mimi niko huku nitaendelea. Ukiwa na level ya kitumishi utaenda kuomba tu. Hata usiponyanyuliwa wewe, anaweza akanyanyuliwa mtu mwingine, ataenda akaomba. Hiyo ni level ya kijiji, na kijiji kikakombolewa. Nilikuwa kwenye kijiji kimoja ambacho nimesukulia. Hicho kijiji ni maskini kweli. Ikifika saa 4 watu wamekaa tu kijiweni hivi, wamechoka. Yaani ukiwaangalia tu hivi uhitaji kuuliza kwamba hawa watu wanakuwa kwenye hali gani. Ukiwaangalia hivi unajua kabisa hapa ni hoi. Ni hoi. Hata ukipita tu umevaa kidogo umependeza, watakushangaa mpaka unafika kule. Kwa sababu gani? Hawajawahi unaangalia ipendeza, wanaangalia. Mfano leo Jumaa ngapi? Jumatano. Ameogaje Jumatano? Anaona kama kuoga Jumatano ni dhambi hivi. Kwamba wanazoea kwamba aliyeoga ni Jumapili anaenda wapi? Kanisani. Amevaa nguo mpya ya Jumapili. Yaani anaona kabisa ni nguo ya Jumapili. Yamkini hata wewe umetoka kijiji ambacho ni cha nguo za Jumapili. Tusiseme sana. Nisiye kama nahubiria kama watu hawajui, kumbe yamkini kuna na wewe yamkini wangapi wanasema na mimi nakumbuka kuna kijiji fulani cha nguo za Jumapili. Nyosha mkono hivi. Kumbe ni kitu kinachoeleweka. Haleluya. Kwa siku ukipendeza wanakuambia unasafiri. Unaenda wapi? Kwa sababu gani? Hawajazoea. Kuna kahali fulani hivi hapa juu kamekamata. Siku moja nimerudi nikaiangalia pale, nikapaangalia pale, alafu nikakumbuka nimekaa miaka kama 16. Maumivu niliyoyapata ni kuviona vile vitu vya miaka 16. Unajua mahali ambapo pamefunguliwa na pana maendeleo, huwezi ukaenda ukakaa miaka 7 ukarudi ukakuta vitu viko vile vile. Hapana maendeleo hapo. Anza kumlilia Bwana aiponye hiyo nchi. Miaka karibia 16 nimerudi, viko vile vile, na kiangalia kakibao kale ka primary kako vile vile, ndio kale kale. Bahati mbaya hamna hata barabara iliyopita kukabomoa, kako pale pale, yani level ile ile, kaupenyo kale kale ka barabara vile vile, na kai vile na panda vile. Nimeenda darasa langu la miaka 10 na zaidi ya 16, kwa sababu 16 ndio niliondoka huko, kama 20 naangalia darasa liko vile vile. Nikapiga magoti nikamlilia Bwana, kaambia Mungu, iponye nchi, fungua nchi. Kwa sababu nilikuja kugundua miaka nenda rudi, umeme umetembea, ulipofika kwenye mpaka wa kile kijiji ukaishia hapo. Na ninaambiwa kwamba ni mwaka wa 9 huo umeme toka plani ya kuvuka hicho kijiji. Kila ukitaka kuplani umeme uvuke pale, mambo hayaendi. Na kwa sababu kuna giza, hakuna mtu wa nuruni atakayesimama na kuharibu na kuikomboa nchi. Huo umeme umeishia hapo. Nikamwambia Mungu, kama wewe uishivyo, ulisema Mungu, mtu mmoja tu atakayesimama akalia Juu ya nchi utaikomboa. Nikapiga magoti nikasema naikomboa nchi kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu ikomboe. Sasa sijarudi tena, lakini natamani sana nirudi nikaone maendeleo. Lakini kwa sababu ni mtu wa imani, nina uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni bayana mambo ambayo bado hayajatokea kwa kipindi wakati naomba. Kwa ninaamini kwa sasa kutakuwa na maendeleo. Kwa sababu gani? Mtu mmoja alisimama akapiga goti akamsihi Bwana aikomboe nchi. Hata kama wote walikuwa gizani, Mungu atamsikia huyo mtu. Atamsikia na ataiponya hiyo nchi kwa sababu ya mtu mmoja. Kumbuka wale malaika walipokuwa wakiulizwa na Ibrahim anapoenda kuiangamiza Sodoma, ambaye je, ukiwakuta? Anakwambia sitaiangamiza nchi. Akashuka tena, akashuka namba hadi namba ya chini kabisa, wakasema sitaiangamiza nchi. Mungu anathamini namba ya watu wachache waliokuwa connected, watakaoliitia jina la Bwana, hata wakiwa wawili anatenda. Kwa hiyo hata wewe katika level ya ule mji unaikomboa nchi, na nchi unashangaa ina move. Na hivyo hivyo ndio hata katika level ya wilaya, level ya mkoa. Sasa tunakuja kwenye level ya taifa. Unakuta kuna kitu cha kitaifa ambacho kinahitaji neema ya Mungu ya watu wake kusimama na kukomboa hiyo eneo. Tunaona unaweza kukuta kuna mahali kuna magonjwa fulani. Kirudi huku kwenye familia unaweza kukuta kuna magonjwa fulani yanaendelea kwenye familia. Mjomba alikufa kwa hiki na watu walikufa kwa HIV wote, wakafa kwa kisukari wote, wote wakapigwa kwa kansa. Unaikomboa ile nchi kwenye level ya familia. Sasa tunakuja kwenye level ya taifa pia. Tunaona katika level ya taifa, taifa limeingiwa na hofu, adui asiyejulikana katika ulimwengu wa mwili. Kwa sababu katika ulimwengu wa mwili tunasema ni adui asiyejulikana, lakini katika ulimwengu wa roho tunalo jibu kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba. Kwa katika level ya taifa tunalo jibu, na hilo jibu liko mikononi mwa waaminio watakaosimama na kuomba. Tunasikia saizi dunia nzima ina taharuki, hofu imeingia, ugonjwa unasambaa, kila mtu anasema corona, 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 corona. Imeingia hofu, na bahati mbaya sana imeingia. Sasa nikwambie, lazima tuiponye hata kanisa, tuliponye hata kanisa, kwa sababu imeingia inalipiga hadi kanisa. Sikiliza, kipingamizi cha imani ni hofu, wasiwasi na mashaka. Ukishakuwa na hivyo vitatu, Yesu anaondoka. Hata kama umesema umeokoka, hofu itakapotangulia, Yesu anaondoka. Mashaka atakapoingia, hofu Yesu anaondoka. Hofu ikiingia, Yesu anaondoka. Sasa tuko kwenye level ambazo tunahitaji kwamba kuikomboa nchi, lakini tusisahau pia na kulikomboa kanisa. Kwa sababu kama hofu walionayo wa mataifa ndio hiyo hiyo hofu ambayo imelikumba kanisa, kanisa limepigwa. Kwa sababu kama mataifa wasiomjua Kristo, wasiotahiriwa katika ulimwengu wa roho kwa habari ya kuachilia maisha yao kwa Kristo, wanaogopa, na sisi tunaenenda kama mataifa waende navyo. Hofu ile ile, wasiwasi ule ule, mashaka yale yale, na sisi tunaenda hayo hayo. Oh Mungu wangu, Yesu wangu, corona, corona, corona. Ukiingia kwenye maombi huna la kuongea. Hofu ikitawala, Roho Bwana anakaa nyuma. Na pasipo Roho Mungu huwezi omba. Unahitaji mafuta Roho Mtakatifu kukuwezesha kuomba. Kinachoachilia ushindi kwenye maombi nini? Ni ujasiri wa ndani. Imani ni kuwa na uhakika ya kwamba hata kama ni ugonjwa kuwa, lakini hautaniua. Hata kama ni ugonjwa kufedheheka, lakini sitafedheheshwa. Hata Ni ugonjwa unaosambaa lakini hautanifikia. Lazima kuwa kuna kauli ya mwamini inayotofautiana na kauli ya asiyeamini. Lazima. Lazima. Na ndio maana nikasema ni lazima kanisa tuliponye. Basi wakupata corona tutakuwa wachungaji, maana sisi tunaombea kila mtu. Utaambia pokea, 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 pokea. Njoo, nitakwambia uko huko juu kwa juu. Alafu nitakwambia imani, utakwambia imani gani baba? Wewe mwenyewe huna uhakika wa uponyaji wako, usalama wako. Itakapoingia unione nahubiri nimevaa mask. Jamani, habari Yesu asifiwe. Mask nimefunga hadi puani. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mwenyewe mdomo nimeufunga. Alafu nakwambia wewe uamini ya kwamba Yesu anaweza. Yesu yawezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote anafanya nini? Yanawezekana. Mwenyewe mchungaji nimefunga. Sanamu ni nini? Chochote kitakachochukua nafasi ya Mungu, kitakachochukua nafasi ya hofu ya Mungu, kitakachochukua ile hali ya kwamba hiki Mungu hawezi, kinageuka kuwa sanamu. Sanamu ni nini kwenye maandiko? Kabla hujajua, elewa tu ni chukizo mbele za Mungu. Sasa mimi nimeamua nichukue hatua kwa nafasi yangu na wengine na wengine na wengine na wengine wote, Mbeya, Mwanza, wapi, tuombe Mungu na wenyewe wachukue hatua hii kwamba tumlilie Bwana aiponye nchi. Nilikuwa kwenye maono juzi, hapa akanionyesha Mungu jinsi ambavyo ugonjwa utakapoingia madhara atakayotokea. Akaambia Mungu, ni nani atakayeweza kusimama? Akasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Apatikane mtu atakayesema, Mungu zuia, Mungu zuia. Kwa sababu angalia, napoongea kwa habari ya kusema utakapokuja ugonjwa hautanikuta, utakaposambaa hautanikuta, familia yangu naikomboa haitakutwa, jamaa yangu naikomboa haitakutwa. Vipi kwa ambao hawana Mungu anayeponya kama wetu? Ni nani atakayesimama kwa niaba yao? Halafu upo wapi upendo sasa? Kama unaweza ukasimama kwa ajili yako halafu kasahau kwa yule ambaye hajapata nuru. Ni lazima mtu mmoja apatikane atakayesimama kwa ajili yake na wenzie. Na ndio maana nikasema kwenye level ya familia mtu mmoja anaomba, wengine wanamtukana kama tulivyofanya sisi, lakini kuna mtu mmoja anakombolewa. Hata sisi tukisema tuombe hapa, hawa wapo watakaobeza, lakini tunaomba kwa ajili yao. Kwa sababu gani? Hawabezi kwa sababu wanadharau, wanabeza kwa sababu nuru haijawaangazia. Ikiwaangazia watasema na sisi tungesimama. Kwa sisi tuliotangulia kupata nuru tusimame. Unaomba leo kwa ajili yako, unaomba kwa ajili ya familia, unaomba kwa ajili ya ndugu zako, utaenda kwenye level ya mtaa wako, mahali unapoishi. Tutaenda kwenye level ya Dar es Salaam, tutaenda kwenye level ya mikoa mingine na kumsihi Bwana mipaka. Level ya mipaka, tumlilie Mungu. Unaweza ukashangaa jinsi ambavyo watu watakavyokuwa na furaha ya kwamba wako salama. Kwa ajili gani? Kuna watu walikutanika Multipurpose Hall Jumatano fulani, wakamlilia Mungu. Wakamlilia Mungu. Unajua, ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana leo. Siku moja kuna meli moja hapa Tanzania ilishawahi zama. Hiyo meli inaitwa MV Spice kama mnaikumbuka. Siku mbili kabla ya meli kuzama, siku moja, siku mbili, yani ni usiku kati siku mbili au moja, lakini ile night yake ukija siku mbili nyuma, nimelala ghafla nikakurupuliwa usiku. Omba. Omba kwa ajili ya nini? Omba kwa ajili ya nchi. Nikamwambia sasa nianzie wapi? Akaambia Kinyume na ajali. Nikaonyeshwa jinsi ambavyo hiyo ajali inatokea, lakini sipati picha. Ni ajali ya nini? Ni basi? Ni nini? Sielewi ni nini hicho. Lakini pale pale nikaonyeshwa kwenye ile ajali vitoto kama 10 hivi vimevimba, vimejaa, vimekufa, afu vimelazwa. Nakumbuka kabisa hadi vitu alivyoviringishia wale, si vikanga, navikumbuka. Lakini sikuomba. Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umenionyesha. Ninaomba Mungu rehemu, rehemu, rehemu. Nikalala. Hayo hayakuwa maombi ambayo Mungu alitaka niende kwenye level ya kurescue, ya kuokoa kitu. Mungu, taratibu za Mungu huwa anapenda mtu asimame aombe. Sasa kwani Mungu sasa kwa nini kumsimamisha mtu sio mwenyewe juu kwa juu? Mungu sio hivyo. Mungu anataka mtu mmoja, ni utaratibu wake, aombe kwa ajili ya nchi, nchi pone. Nimelala ndani ya siku mbili ninasikia kuna meli imezama. Alafu kipindi sina hukumu yoyote. Oh my God, imezama, watu wengi wamekufa. Oh Mungu wangu. Sina hukumu nyingine ya ziada, sina. Kwa sababu najua imezama ndio, si ajali kama ajali nyingine. Kwani mimi ndio na control ajali zote? Si ni ajali tu imetokea. Lakini hukumu ilikuja pale ambapo ninaangalia ITV. Ninaangalia hivi nakuta picha ya vile vitoto ambavyo niliviona kwenye maono. Viko pale, nguo zile zile, muonekano ule ule, vimevimba, viko pale, ninaviona hivi. Niliganda kwanza. Nilivyoganda pale nikachukuliwa nikapelekwa tena kwenye maono. Nikaonyeshwa, afu nikarudi tena nikaonyeshwa kwenye TV. Nikakaa chini natokwa jasho. Katika level hiyo ninaomba nini? Ninaomba nini? Watoto wako pale? Wako pale unawaona walishakufa. Unaomba nini? Nilifunga. Nikaingia kwenye toba. Niko katikati ya mfungo kwenye toba. Roho Bwana akwambia nenda kale. Ambia kwa nini nenda kale? Achukua soda na kunywa. Ambia za Roho Mtakatifu, kwa nini umezuia mfungo? Akasema ungefunga kabla ya kutokea ungeiponya nchi. Sasa kumbuka, ikitokea hivyo ule mzigo wa ndani wa maumivu bado haujautua, unafunga tena. Sasa sijajua kama na wewe unaelewa kwamba kuna kipindi unaweza kuwa unaomba alafu unajua kabisa kwamba haya maombi nayoomba ninaomba mwenyewe, kwamba uwepo wa Bwana haupo. Na kuna kipindi unaomba tu dakika 5 unajua kabisa kwamba niko connected. Na ndio wanawaambia watu kwamba kuokoka sio shida, lakini ku maintain connection ya Roho Mtakatifu ndio kitu bora. Kwa unakuta kuna muda mwingine unakaa unaomba, unajiona uko peke yako hivi. Na ndicho kilichokuwa kinatokea. Nimefunga lakini najiona niko peke yangu. Hadi jioni inafika bado niko peke yangu, mzigo ule ndani wa hukumu haujatingishika hata kidogo. Najitahidi kujipendekeza hapo siri, jioni napitiliza mpaka kesho yake asubuhi, mambo yako vile vile. Unasema basi upitilize, wewe ni siku mbili kavu, mambo yako vile vile. Hakuna kinachopungua. Mpaka baadaye unasema, jamani, nitafia kazini bure, acha nile. Kwa sababu huna uwepo wa Bwana, unafanya kitu bila uwepo wa Bwana. Maana kila kitu tunachokifanya lazima tufanye katika uwepo wa Bwana. Najiona nafanya lakini niko peke yangu. Naomba, nafunga, niko peke yangu. Kwa sababu gani? Nimeenda tofauti na wakati ambao Mungu alisema ni ufanye. Na kupitia huko kutoenda kwa wakati, madhara yameingia. Nikaendelea kuomba. Sijajua ni lini huo mzigo niliutua, lakini ilinichukua muda mrefu sana, usiopungua hata miezi 3. Mwili wangu ulidhoofika, afya yangu ilitetereka.
Unajua ukizoea kuwa mtu fulani wa maombi, yani kuna vipi Ichabod ikitokea, ule uwepo wa Bwana ukikatika unaathiri kila kitu. Ni kama mtu mwenye uwepo wa Bwana akatenda dhambi. Akishatenda dhambi anajiuliza, hivi ni mimi, hivi ni mimi, hivi ni mimi. Ile ni kwa sababu gani? Kuna roho wa Bwana kashatibuliwa, kaondoka. Kwa unajiona uko peke yako, hivi ni mimi, hivi ni, na unaanza kuona kama hali ya ndio wale wanakimbia ambaye mchungaji, naona bora ni tu ni tubu nilichokifanya. Kwa sababu gani? Anatafuta ile amani, kwa sababu kuna kitu hakipo, na hicho kitu kinaitwa uwepo wa Bwana. Unaondoka kwa sababu gani? Haukusimama kwenye nafasi yako. Haimaanishi Mungu hakuwa na mtu mwingine wa kuomba, lakini mradi alikuchagua akakupa mzigo na haukusimama, ni shida. Baadaye sana nikaja kupata amani baada ya muda mrefu. Nilipopata amani nikawa nimefundishwa. Na toka siku hiyo nikionyeshwa mtu nikaambiwa omba, naachaga kila kitu, nafunga kila kitu, naanza kuomba kwa ajili ya yule mtu mpaka nipate amani ya kwamba huyo mtu ameshughulikiwa vya kutosha. Kama alikuwa anaviziwa na uharibifu, uharibifu umekaa mbali. Kama kuna magonjwa, magonjwa alikuwa yamekaa mbali. Kama uponyaji, uponyaji umeingia. Ndio napata amani. Na siruhusu tena hali ya kuambiwa omba kwa ajili ya kitu fulani, omba kwa ajili ya mtu fulani, omba kwa ajili ya jambo fulani, eti nikarudi nyuma, kwa sababu sijui madhara ya baadaye. Kwa sababu sisi bado tunafunuliwa kwa sehemu, lakini Mungu ndo anayeiona picha nzima. Kama tungekuwa tunaonyeshwa picha nzima kabisa, kuna mambo fulani tungekuwa tunaweza kuya rescue. Lakini tunasimama kwa nafasi, lakini kuna nafasi ambayo Mungu anakuambia fanya. Ukisimama kwenye ile nafasi ukafanya kwenye level ambazo Mungu alikwambia, cha kwanza uko salama wewe uliyetumwa. Cha pili umesababisha ulichokiombea kipokee ulichokiomba. Kona uko salama wewe, yuko salama na unayemwombea. Sasa hii nataka kila mmoja ielewe vizuri kwa wewe ambao umekuja siku ya leo. Unaweza ukaambiwa omba kwa ajili ya mchungaji wako, ukasema kwani si kuna kundi la wana maombi pale kanisani, mbona wanaombaga kila juma ngapi? Wataendelea tu kukomaa waombe. Hawa kwani mimi si bado sana? Wapo mashemasi, wapo mimi mbona tu wa kawaida. Sikiliza, Mungu anaweza kukuchagua kwa kusudi. Simama omba. Ukilielewa hili, zamani nilivyokuwa naomba, jamani tuombe nchi. Jamani hatufunge kwa ajili ya nchi. Na wakati mwenyewe nina mambo mzigo lukuki yanahitaji nimuitie Bwana. Kwa unajikuta mmeenda kwenye mkesha wa maombi ya kuiombea nchi, wakati anasema tuombe nchi, wewe unaomba tu Mungu, naomba fungua mipitaji yangu, biashara yangu, wateja waje. Yaani unapishana na watu wenzako, anasema Baba tunaomba Bwana ponya nchi yawe, ponya nchi. Unasema wajinga hawana la kuomba. Yesu, kesho nitafungua saa 2 mchana, asubuhi naomba Mungu connect na ile mitaji, afu lile dili Mungu liruhusu lije lile. Namleta Mungu lisema utafungua watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa maisha yangu, fungua wale. Ona na yule pale ameshikilia kile, uko busy. Saa 9 inafika anasema tumefunga, tunamshukuru Mungu leo tumeiombea nchi. Na unasema haleluya. Lakini ndani najua sijagusa chochote cha nchi. Na mambo yangu mengi ya kwamba niguse nchi. Sasa angalia, unaweza ukaichukulia kwa hali ya kawaida, lakini usije ukakutana na nililokutana na mimi. Kwamba ukashangaa ukuomba kwa ajili ya nchi, hapo likatokea jambo afu kaonyeshwa kwamba hukusimama kwenye nafasi yako kipindi wanaombea nchi. Kwa nilikuwa nawaona watu ajabu sana zamani. Jamani, tuache kulala tuje tuiombe nchi. Tuna jeshi, tuna kila kitu. Hapa tunakomaa nchi, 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 nchi. Kumbe kuna kipindi Mungu anainua, anataka watu wake walioitwa kwa jina lake wajinyenyekeze na kuomba. Mimi najua leo kabisa, naelewa ya kwamba una mambo mengi ambayo ungetamani Mungu ayasikie. I know. Naelewa. Kichungulia ndoa pale unatamani Mungu amweke sawa mume wako.
Ukichungulia kwenye fedha hapa, tamani Mungu fungulia basi fedha hizo. Ukichungulia, ai, nadaiwa na jamaa alisema anakuja kunidai. Mungu naomba basi huyu jamaa leo asije hapa nipate. Yaani kuna vikorokoro vingi unavyo vimekubana bana, kingine kimekaa hapa, kingine kimekaa hapa, kingine kimekaa hapa. Na unazunguka katikati ya kuomba, ai, sauti ya mama mwenye nyumba ikaja, kodi yangu. Yote hayo yapo, ninaelewa. Ninaelewa. Lakini nataka ukumbuke katika Isaya Mungu anasema hivi, na watoto wako watafundishwa na Bwana. Number 1, watoto wako watafundishwa na Bwana. Alafu kija huku chini anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Alafu anasema na hii ni ahadi ama ni urithi wa watumishi wangu, asema Bwana. Kwa nini kwa watumishi wake? Why kwa watumishi wake? Anajua watumishi wake watakuwa wanaombea nchi, kipindi ambacho ilibidi wao wanaombea watoto wao. Watumishi watakuwa wanaombea watu wengine, kipindi ilitakiwa waombee ndoa zao. Kwa kinachotokea pale nini? Unamuombea huyu, Mungu anaiponya ndoa yako. Unaiombea nchi, Mungu anafyatua madeni yako kule. Unamuombea jirani, Mungu anakupa amani. Afu cha ajabu inakuwa hivi, nikupe siri moja kabla tujaingia kwenye maombi. Nguvu unayotumia kujiombea mpaka upokee ni kubwa kuliko nguvu utakaomuombea jirani yako afu Mungu aachilie kwako. Sijui kama umeelewa hayo mahesabu. Naweza nikaliombea jambo kwa ajili ya kutafuta amani yangu masaa 6 na amani bado haijaja. Lakini nikamwombea jirani, nikamwambia Mungu, nimemwona jirani huyu anapitia changamoto, Mungu mfungue katika jina la Yesu, amen. Dakika 3 Mungu ananipa amani ambayo ningeiombea mimi amani yangu ningeombea kwa 6 hours. Lakini ananipa kwa dakika 2, kwa sababu zile dakika 2 nimeomba kwa ajili ya asiyejua kuomba. Sio kama unanielewa. Na hii ni thamani ya watumishi. Kwa sababu gani? Mungu anajua. Sisi hapa wenyewe tunajijua hapa. Labda unaweza kuwa hujapitia hiyo, lakini nataka nikwambie watumishi wa Mungu wana umuhimu ndani ya maisha yako, hata kama umeokoka na umekuwa kiroho. Kuna nyakati unapitia mambo huwezi kuomba mwenyewe. Unajikuta ukiingia kuomba unainua hisia, na hisia, Mungu hatembei kwenye hisia. Mungu anatembea kwenye imani. Lakini kuna changamoto imekukalia hapa, unapapasa amani haipo, unapapasa imani haipo, unapapasa kila kitu hakipo. Unahitaji mtu mmoja aje kuombea, aseme neno kwa ajili yako. Lakini kumbuka, na yule mtu anayesema neno kwa ajili yako kuna mambo anayapitia, angetamani na yeye ana clear mabonde. Kwa Mungu anachofanya, anaruhusu sisi watumishi tuhangaike na walioshindwa, halafu Mungu anatushindia sisi. Kwa hiyo tunaposimama kuomba kwa ajili ya nchi, usidhani unapoteza muda. Haleluya. Nataka tuombe kwenye level ya familia. Anza omba kwenye level yako. Sawa sawa. Ndani ya hizi nusu saa tulizo nazo. Sawa sawa. Utaomba kwenye level yako kwamba Mungu, niepushe kabisa na kitu kinaitwa corona, namba 1, kwa sababu ndio hofu ya taifa. Niepushe pia na magonjwa mengine yote na hali mbaya nyingine yote, kwa sababu unaweza ukaomba uepushwe na corona lakini ukafa kwa bodaboda. Kazi bure. Tunataka Mungu atuondolee hofu afu atupe amani. Tuite divine protection. Tuko sawa? Tutaenda kwenye level ya familia. Omba kwa ajili ya familia, wewe na watoto wako. Sawa sawa? Tutaenda kwenye level ya familia yako, wewe na ndugu zako, omba. Alafu tutaenda kwenye level ya kule uliko. Hebu onea huruma pia kule kijijini ambako hakuna hata kanisa moja linalomuitia Yesu. Hebu tuma mkono wa Bwana kule. Kama HIV ilienda, corona nayo itaenda tu. Hakuna mtu aliyesema yuko kijijini ndani kule basi hawajui hata HIV na haipo. Tena kule ndio inawatafuna kweli kweli.
Nataka mwenye haki mmoja asimame aombe kwa ajili ya kijiji chako. Kijiji chako, kitamke kijiji chako. Alafu ombea mahali unapoishi. Alafu kisha ombea mahali unapoishi. Ombea wilaya ya kwako ulikotoka, mkoa uliotoka na mkoa unaoishi sasa. Alafu ombea nchi. Umeelewa hayo mahesabu? Au nadhani mchungaji ameongea kitu kimoja. Sikuongei kitu kimoja, nilikuwa naongea kutokana na levels kama nilivyofundisha juu ya kuiponya nchi katika level mbalimbali, kuanzia level yako, level ya familia, level ya sehemu unayoishi, kijiji, level ya wilaya, mkoa. Omba kwa ajili ya huko. Halafu omba kwa ajili ya nchi, kwamba nchi yetu madhara yasiwepo. Nikupe siri moja. Kuna watu wapo huko mtaani hawana hata simu wala hawajui corona. Sasa corona ni nini? Yaani haelewi na hajawahi sikia. Lakini hata ambukizwa eti kwa sababu hakuwahi sikia. Kuambukizwa ataambukizwa tu. Tuombe kwa ajili ya wale pia. Mungu awape ulinzi. Mungu aifute. Na nikwambie kitu kimoja. Sijui kama unasimama kwenye imani, tunatofautiana. Lakini imani yangu mimi iko hivi. Nataka uishike hii. Imani yangu iko hivi. Nikikwambia barikiwa, lazima ushuhudie kwamba baraka zimekuja. Nikikwambia barikiwa, lazima ushuhudie kwamba baraka zimekujilia. Na hata wale wanaokaa na mimi karibu watashuhudia hilo. Nikikwambia barikiwa, unabarikiwa. Kwa sababu gani? Ndio imani yangu. Nataka nawe nikuvute kwenye hiyo imani ya kwamba lolote utakalolitamka siku ya leo linaenda kutokea. Usije ukasema ngoja mimi nisindikize tu, lakini hapa yale atakayosema mchungaji ndio haya yatatokea. Mungu anataka watu tuliokaa pamoja tukakubaliana kwa umoja. Ni maombi ya mapatano kwamba tunaenda kusimama. Hatujui ni wangapi wanaomba, lakini sisi tunaassume kama hakuna mtu anayeomba. Ni sisi tu tumeambiwa tuombe leo. Yamkini kuna wengine walishaomba wiki iliyopita, lakini sisi ili tusimame vizuri, tujione ya kwamba ni sisi tu ndio tunaanza kufanya nini? Kuomba, ili tuombe kwa mzigo. Haleluya. Ukigundua kwamba wenzako walishaomba juzi, lazima mbona maombi? Tuombe kwa mzigo. Tutasimama kwenye nafasi yetu kuhakikisha nchi yetu inapona. Nakwambia utakaposimama vizuri kwa ajili ya mwingine na kwa ajili ya nchi, Bwana ataponya mwili wako, Bwana atawaponya watoto wako, Bwana ataponya kazi yako, ataponya ndoa yako, atakupa amani. Ni vitu ambavyo hutavigusa jioni ya leo, lakini Bwana ataachilia kwako. Hautavigusa. Jisahau kabisa. Haleluya. Jisahau kabisa. Na mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi najisahau kabisa kama na familia. Mimi nataka nikuombee wewe. Niombe kwa ajili ya nchi. Niombe. Usidhanie nikijisahau sema hii mchungaji hajaomba ya kwake, Mungu wangu itafikia kwa mchungaji. Mimi nikikuombea wewe, Bwana anaweka vigingi kwangu. Haleluya. Na wewe ukimwombea mwingine, Bwana anaweka vigingi kwako. Haleluya. Yaani leo uko kwenye level ya kitumishi, hata kama sio mtumishi, umevutwa pale. Leo utatembea kwenye level hiyo. Utatembea kwenye level hiyo leo, halafu utaona kitakachotokea. Halafu utashangaa unaanza kushuhudia ya kwamba tulivyoenda kwenye mambo siku zile, nilivyorudi nyumbani nikakuta mambo yamekaa sawa. Tulivyoenda kwenye mambo siku zile, nilivyorudi nikakuta sijui hela imefanya nini, nilikuwa naisubiria imekuja, nikakuta tu lile deni nimefanya sijui. Utakuwa na story za kushuhudia kwa sababu ulisimama kwa ajili ya wengine. Bwana atasimama kwa ajili yako. Tusimame sasa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu
La Bwana kwa jinsi ambavyo nimeelekezwa. Twende tukaanze kuita jina la Bwana kuanzia maisha yako mpaka level ya taifa. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupendelea Mungu wetu tuweze kusimama machoni pako Bwana na kuliitia jina lako kwa ajili yetu, na kuliitia jina lako kwa ajili ya maisha yetu na familia zetu, na kuliitia jina lako kwa ajili ya mahali tunapoishi na mahali tulikotokea, lakini kwa ajili ya kuliitia jina lako kwa ajili ya mikoa yetu, wilaya zetu, vitongoji vyetu na hata mikoa yetu na nchi zote. E Bwana, sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tunaomba neema yako Bwana, tunaomba kibali chako Bwana, tunaomba neema yako ifunikayo, neema yako igubikayo. Umesema katika maandiko, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, utasamehe dhambi zao, utaiponya nchi yao. Mungu uliye hai, tumekusanyika mahali hapa tukiomba e Bwana kwa ajili ya ugonjwa na magonjwa, kwa ajili ya nena, kwa ajili ya kufuta na kuzungusha mipaka ulinzi kinyume na magonjwa yanayosambaa ulimwenguni ikiwemo corona. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, corona si zaidi yako wewe Mungu uliye hai. Hivyo tunasimama na kuamuru kuanzia leo isitishwe katika miji yetu, isitishwe katika wilaya zetu, isitishwe katika familia zetu, isitishwe katika koo zetu, isitishwe mahali tunapotokea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, haitapata nafasi. Corona ninakufuta, hautasogea Tanzania. Ninakufuta kwenye mipaka Tanzania, hautasogea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tunaamuru leo corona isiingie katika nchi yetu. Tunaamuru leo corona isiingie katika mikoa yetu. Tunaamuru leo corona isiingie katika wilaya zetu. Tunaamuru leo corona isiingie katika nyumba zetu, vijiji vyetu, koo zetu, undugu zetu. Kwa jina la Yesu tunazungusha kwa wigo wa moto, zungusha kwa wigo wa moto, tunazungusha kwa wigo wa moto. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na hila, hakutakuwa na uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaifungua nchi yetu katika ulimwengu wa roho, tunaifungua katika vifungo vya uharibifu, tunaitenga na roho chafu za uharibifu, tunaitenga na magonjwa, tunaitenga na uharibifu, tunaitenga na mauti, tunaitenga na hofu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tunaamuru kwa jina la Yesu nchi yetu ikawe huru, nchi yetu ikawe wazi, kuleta amani, furaha, ushindi katika jina la Yesu. Wala haitafunguka, ardhi haitafunguka, anga halitafunguka kuleta magonjwa kwa jina la Yesu. Haitafunguka kuleta magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaiponya nchi yetu, tunaiponya nchi yetu kwa kuliitia jina lako la uponyaji. Tunaiponya nchi yetu kwa kukuomba Mungu uponyaye. Tunaiponya nchi yetu kwa kukuomba Jehova ambaye hukuwahi shindwa na lolote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tunaitamkia Tanzania kuwa huru, tunaitamkia Afrika kuwa huru, tunaitamkia dunia hii kuwa huru. Futa ugonjwa huu e Bwana, futa na magonjwa mengine Roho Bwana, achilia uzima, achilia afya, achilia ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ushindi wako Jehova, ushindi wako Yawe. Tunafuta magonjwa yote kuanzia leo. Corona haitatembea kwenye maisha yetu, haitasikika kwenye maisha yetu, haitaingia kwenye miili yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta vile virusi, havitaingia kwenye mipaka yetu kwa jina la Yesu. Haitaingia kwenye nchi yetu, haitakanyaga kwenye ardhi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka neema yako, tunatamka nguvu zako, tunatamka ushindi wako katika jina la Yesu. Tunaita ushindi wa ndani, tunatamka kibali, tunatamka rehema, tunatamka neema kwa jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareti. Roko sakarababuriando rikantara mariando ramasekereburiando riakariando rabosaya ramashekerebokoria riantokora mamayanto ramasheke rikatara mama ramakerebosaya riaketekerebo sakaramariando rikantara baba yekenderebosai ramasheke rikantokora mama rabokosea ramakasheke rikantokora ramaseke ramaboyaka riekentekerebo saya ramakoria rikantama mama rokosheke ramakaria. Tunaiponya nchi yetu, haitakuwa na maradhi. Tunaiponya nchi yetu, haitakuwa na magonjwa. Tunaiponya nchi yetu, haitaingiliwa na uharibifu kwa jina la Yesu. Watoto wetu, vizazi vyetu, uzao wetu, familia zetu, mahali tunapoishi, kwa jina la Yesu tunatamka uponyaji. Kwa jina la Yesu tunatamka uzima. Kwa jina la Yesu tunatamka amani, tunatamka ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana utadhihirika, Roho Bwana ukathibitike, Roho Bwana ukaonekane kwa ushindi usio kawaida. O ramashakara mabusaya rikantara mamayando rikanaramakosaka yekerebosaya ramakariando ramamosai rikantakara mama sokora mayanda rababusai riakora mama sekerebokoria ramamasaka rakantekerebobo saya ramakoria rikandara lamasakarababa roko shekerebobosaya rina ramakosaya rikanda ramakasa ramakashekerebo sikirikanda ramama ramamobosaya rakanderebokosa riantokora mama rikaramababa soya rabakaya lamakanda ramama. Tunaikomboa nchi yetu, tunakomboa ardhi yetu. Tanzania iko huru kwa jina la Yesu. Tanzania iko huru kwa jina la Yesu. Mipaka yetu haitafungua malango ya magonjwa, haitafungua magonjwa kwa jina la Yesu. Mipaka yetu Bwana ukaiponye, ardhi yetu Bwana ukaiponye, hewa yetu Bwana ukaiponye, atmosphere yetu ukaiponye. E Bwana, haitapokea magonjwa, virusi havitakaa kwenye hewa yetu hii uliotupa ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Hewa yetu ya Tanzania, ardhi yetu ya Tanzania haitachukua magonjwa, haitapokea magonjwa. Tunaamuru korona na magonjwa yote kwa jina la Yesu, tunayafuta katika ulimwengu wa roho, hayatasimama. Ardhi yetu haitapokea korona. Atmosphere yetu, anga letu, hewa yetu haitapokea korona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaitisha korona, tunaiamuru ikasimame, ikang'oke, ikaangamie, ikateketee, ikapotee kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa uponyaji wako. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yako. Tunaikomboa, tunaikomboa ardhi ya Tanzania, tunakomboa ardhi ya Tanzania, tunaiweka huru mbali na magonjwa, tunaiweka huru mbali na milipuko katika jina la Yesu. Hakutakuwa na milipuko ya magonjwa, hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na uharibifu wao wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunalibariki jina lako, sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai. Tunalitangaza jina lako Bwana, tunatangaza jina lako Mungu, tunayatangaza matendo yako makuu yakadhihirike Bwana, yakaonekane Bwana kwa nchi yetu ya Tanzania, yakaiponye nchi yetu, yakaikomboe nchi yetu kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na magonjwa yatakayoenda kusimama, hakutakuwa na uharibifu utakaoenda kusimama katika ardhi ya Tanzania. Ardhi ya Tanzania unakombolewa sasa, ardhi ya Tanzania unakombolewa sasa, watu waliopo Tanzania wanakombolewa sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaikomboa Tanzania, tunakomboa ardhi ya Tanzania, tunakomboa nchi ya Tanzania, tunakomboa e Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Kibali chako cha ajabu kikadhihirike kwa Tanzania kwa jina la Yesu. Nchi ya Tanzania ikawe huru katika jina la Yesu. Nchi ya Tanzania, mipaka ya Tanzania ikawe huru katika jina la Yesu. Tunaikomboa Tanzania, tunaitangazia ushindi Tanzania, haitakuwepo kwenye orodha ya waathiriwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tanzania iko huru, Tanzania iko huru kwa jina la Yesu. Tanzania iko huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, ninakushukuru e Bwana, kwa maana kati ya wengi uliowainua kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Tanzania, nasi umetupa nafasi leo ya kuomba kwa ajili ya Tanzania. Umeturidhia leo e Bwana, tuliitie jina lako kwa ajili ya Tanzania. Umetupendelea Mungu, tutangaze jina lako, tulitangaze jina lako katika anga la Tanzania, katika ardhi ya Tanzania, katika hewa, atmosphere ya Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, ninalitukuza jina lako we peke yako. Pokea sifa, heshima na utukufu Yawe. Ninasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa kibali chako Roho Bwana, asante kwa neema yako Jehova. Tunaliinua jina lako peke yako. Wewe ni Mungu wetu na ni baba yetu. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni simba wa kabila la Yuda, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana. Tunakushukuru Bwana kwa kutuponya, tunakushukuru Bwana kwa kutuhifadhi, tunakushukuru Bwana kwa kutuinua. Hakutakuwa na magonjwa tena. Ardhi ya Tanzania imepokea uponyaji, anga la Tanzania limepokea uponyaji, atmosphere ya Tanzania imepokea uponyaji. Wewe ni Mungu mwaminifu unayejibu maombi kwa moto. Umeiponya Tanzania, umetuponya sisi, umewaponya watoto wetu, umeponya uzao wetu, umeponya hata wasiokujua wewe. Mungu, kwa neema hii umetupa neema ya kuliitia jina lako kwa ajili hata wale ambao hawajapata nuru ya kukujua wewe, kwa wale ambao hawajapata nuru ya wokovu. Roho Bwana dhihirika, Roho Bwana thibitika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mungu wetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Yawe. Rikao sakara baba riantora mabosaya rikanara mabosaya rikanara mabosaka. Sante kwa ajili ya uponyaji wako, sante kwa ajili ya Tanzania, sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Jehova, sante Yawe, sante Mfalme. Wewe ni Mungu wetu na ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu tunayekuabudu. Sante Mfalme, pokea sifa, heshima na utukufu Jehova. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Sante kwa neema yako Jehova, sante kwa kuwa umekwisha kutenda. Umesema lolote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba mmelipokea nalo linakuwa lenu. Nasi tunaamini ya kwamba tumepokea uponyaji, tumepokea uzima, tumepokea afya, maana wewe ni Mungu mwaminifu unayejibu kwa moto. Neno lako ni kweli, naamini uponyaji wako ni dhahiri. Mungu uliye hai, ulidhihirishwa ili kuzivunja na kuziteketeza kazi za adui. Mungu uliye hai, ulidhihirishwa ili kuteketeza kazi za shetani. Hata magonjwa ni kazi ya adui, nawe Mungu ulidhihirishwa ili uteketeze, ili uharibu kazi za adui. Sante Yesu kwa kazi ya msalaba, maana ulikufa kwa ajili yetu sisi ili tuwe wazima, na kwa kupigwa kwako tulipata kupona. Ndivyo ulivyotuponya na magonjwa yote, ulivyotuponya na korona, ulivyotuponya na magonjwa ya kuambukiza, ulivyotuponya na magonjwa ya kurithi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Nasema asante kwa neema yako Jehova, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako Yawe. Bora kasaka riantora mababosaya rokanteke rikanarabosa ramakashe rikanto ramakenderebosa ramakayaka rokosheke tekerebobosaya ramakandaramabosaya rikatekerebobo ramasheke tekerebobosaya ramakandaramama toramakasa yekerebosaya tokaramama yenderebosaka koramabosaya riantorobobosaya kwa jina la Yesu riantekerebo sikenderebosaya Andarababo rienterebobosaka koriandarababa. Ponya Bwana, okoa Jehova, huisha Jehova, inua Jehova. Rorakasaka tekerebosaya taramaka yekenteke toka rababa saya rabaka rakendereboseke tekereboyanda ramasaka toka rababosaya rienderebosaka rikandaramama porakeseke. Tanzania imepona. Ninaitangazia Tanzania uhuru wake katika ulimwengu wa roho. Ninatangaza uponyaji katika ulimwengu wa roho. Ninatangaza uzima, divine healing, divine protection kwa jina la Yesu. Ninaitangazia Tanzania kwa jina la Yesu. Ninatangaza, e Bwana, yoyote anayenisikia mahali popote alipo, katika nchi yoyote alipo, ninatangaza uponyaji katika nchi aliyopo. Ninatangaza uponyaji katika ardhi aliyopo kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima. Unayenisikia, pokea uzima, pokea afya, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Raketeke rikatababa ramakasa riantokorababa rikanarababo telebokosa yeketerebo sakaramama. Ponya Jehova, huisha Bwana, okoa Bwana, inua Bwana. Bosarababa tekerebobo sayaramakaya tokoramamama terebokoya rietekerebosaka rababokosaya rikandaramama shekerebosaya. Jehova, tunaliinua jina lako Baba, tunalitukuza jina lako uliyetupenda Bwana, uliotupa neema Bwana, uliotupa nafasi ya kulitia jina lako Jehova. Pokea sifa, pokea sifa Jehova. Uinuliwe Mungu wetu, uabudiwe Jehova. Tunaliinua jina lako, tunaliabudu jina lako. Wewe ni Mungu wetu na sisi ni kazi ya mikono yako, ni kondoo wa malisho yako. Tunaliinua jina lako Bwana, uliyetupenda upeo, uliyetupenda kwanza. Oh Mungu uliye hai, tunasema asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako. Pokea sifa, pokea sifa Jehova, pokea sifa za mioyo yetu kwa uponyaji wako. Kwa Tanzania imepokea uponyaji, Tanzania imepokea neema. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya nchi yetu. Asante Mungu uliye hai kwa ajili ya mipaka yetu. Asante Mungu uliye hai kwa ajili ya viongozi wetu. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili Mungu uliye hai, umetupa nchi nzuri, umetupa ardhi nzuri, umetupa viongozi wazuri, umetupa utawala mzuri, umetupa amani nzuri, umetupa neema kubwa. Tunalitangaza jina lako Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya Tanzania, asante kwa ajili ya nchi hii. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kuna mtu mmoja anaweza akasema nisipige sana makofi kwa sababu mimi mbona sijui kuomba. Sikiliza, mapatano ndio yenye nguvu kuliko kujua wewe kuomba. Mapatano, nakumbuka katika kupatana wote tupo hapo, na usingekuwepo wewe asingekuwa mapatano. Kwa mmoja mmoja ameushika, ndio maana tumepatana kwa pamoja. Na kwa sababu tumepatana, Bwana amejibu neno lako moja.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa kazi uliyoifanya leo.
Amen.
Mungu akubariki kwa kazi nzuri uliyoifanya leo kwa ajili ya taifa.
Amen.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho historia imeandikwa.
Amen.
Amen.
Imeandikwa historia ya kwamba kuna mwenye haki alisimama miaka ya nyuma sana, akaliitia jina la Bwana, nchi ikaponywa.
Amen.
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 Nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuombea corona kwa sababu ndio kinachotesa. Lakini nimeona kuna madude yakiondoka mpaka nauliza Mungu, na hii ni corona? Nakwambia ukiomba nchi. Unajua Mungu yuko hivi. Paulo na Sila walipomuomba Mungu, walipomuimbia, wanatheolojia, wataalamu wanaeleza ya kwamba milango iliyofunguka sio milango tu ile ambayo Paulo na Sila walikuwa wanatoka gerezani, bali ni Kila mlango unaoitwa mlango ulifunguka, hadi mlango wa store, mlango wa chooni, mlango wa kilichoitwa mlango.
Amen. Amen.
Kwa kuwa umesimama na nchi, Bwana akasimame na uzao wako.
Amen.
Bwana akasimame na nyumba yako.
Amen.
Bwana akasimame na afya yako.
Amen.
Bwana akasimame na uchumi wako.
Amen.
Malango yote yakaachiliwe kuleta baraka kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akulinda, kuhifadhi, akupe amani.
Amen.
Haleluya.